Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi, mahali imefika, lazima tumwambie tu hao watu kweli. Ruto, mimi bado napigania tu hii community yetu. Okay, doctor.
Amin.
Beta tuseme tu kweli.
The truth. The truth.
Umejua ubaya yetu sisi kama watu wa Nyanza hatutaki ukweli.
Ni mbaya.
Yaani ukweli mtu ukisema wanaona we ni betrayer.
Ni adui.
Yaani ukisema we ni adui. Lakini sisi lazima tuseme nini ukweli. Sisi wa vijana tumechoka na hii government ya Ruto.
Kweli.
Mimi nashangaa sana. Kama kabila yangu wanasema wako kwa serikali. Nasikia hapo kweli.
Yes.
Wanasema wako kwa serikali, pesa inalala Homa Bay na inalala Nyanza.
Na wana peyo pesa.
Na kama hii pesa inalala Nyanza, Ruto alienda Western akadanganya farmers, ameleta bonus. Unaona? Alidanganya farmers, bonus iko. Hiyo bonus iko. Lakini Luoland alienda, Luoland pia watu wana grow miwa.
Akachapa press up.
Akachapa press up, wakaona ball, wakarudi Nairobi.
Press up, press up.
Kuna bonus iliwekwa hata Soni.
Hakuna.
Hapo Homa Bay kuna Ndhiwa, kuna bonus ilikuwa hapo.
Hakuna, nilikuwa jana hakuna.
Yaani pale Luoland hakuna mtu hata shamba bonus.
Hakuna.
Ndiye nataka kusema tu kweli. Hapa ma MPs kutoka Western hakuna MP ako courageous kama Peter Salasya.
Hakuna.
Peter Salasya alisema kweli. Alimwambia Mr. President, wewe umeweka makatel kwa government yako. Hao watu wanakudanganya, wananchi watakupeleka nyumbani. Kuna wengine wanadanganya Mr. President, wanamwambia oh, uko sawa, lakini at long last atakuja kulia.
Ground ni mbaya. Ground.
Ground ni mbaya.
Ground ni mbaya. Ground hata Ndhiwa ni mbaya.
Na tena nataka kumwambia Ruto hivi, bwana, okay doctor, mimi nasemanga ukweli.
Nilikuwa hapo. Ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Yes.
Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe. Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe na yeye ni mtu anatoka Luoland.
Yes.
Alipewa kura ngapi?
Hakuna. Hakuna.
Alipewa kura ngapi na Wajaluo? Hakuna.
Hakuna.
Nataka kumwambia Ruto asubuhi na mapema, bwana Jaluo atapigia Ruto kura.
Hata wapigia, hata wapigia.
Hiyo turnout hiyo, turnout.
Hakuna, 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 hakuna hata wapigia.
Turnout hiyo hawatapata.
Itakuwa.
Na
Endelea, endelea, endelea.
nataka kumwambia hivi, kuna vitu zingine anafanya akidhani atafaulu kukuwa president.
Hawezi.
Let me tell you one thing. Raila kuwa AU, akose kukuwa AU, Baba Ruto ataenda nyumbani.
Ataenda.
Na hawa vijana ako naye wote wataenda naye nyumbani.
Apenja penja ng'ane iligo
Juu unaona watu nasema hii chama wanasema saa hii imeshakuwa pale, wanasema wameungana, watamanage, hawatamanage.
wuoya wuoya iriega ne
Hawezi, hawezi, hawezi.
Na nataka kumwambia hii line up, Ruto achukue Gladys Wanga aweke running mate, ndiye bado ataenda nyumbani asubuhi.
Ataanguka, ataanguka vibaya.
Unaona?
nani atatoa Ruto?
Wewe mtu anaulizanga hata ukifanya mtihani, let me tell you one thing. Ukifanya mtihani, okay doctor, hata ule mtu anakuanga namba last, anajiamini hiyo yeye anaandika
Ajui result itakuja aje? Ajui.
Aliongea jana.
bado atapata.
Atakuwa number 1.
Atakuwa namba ngapi?
1.
Lakini result bado itafanya nini?
Okay, doctor. Okay, doctor. Okay.
Unaona?
Okay.
Nyamaza.
Okay.
Kuna mtu, wacha
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Okay, wewe ni daktari.
Somee mic bwana.
nipige hivi.
Okay, wewe ni daktari.
Okay, mimi nasema hivi.
Okay, wewe ni daktari.
Kuna kocha alikuwa anaitwa Jose Mourinho.
Haya.
Sasa hivi yuko Fenerbahce. Masaa Jose Mourinho bado alikuwa England, alikuwa anacheza kitu inaitwa mind game. Mind game hataki kupanga ma players wake kwanza watu waone. Alikuwa anadanganya kina Didier Drogba wako na injury, akina Essien wako na injury, lakini masaa ya kutoka dressing room Didier Drogba ndiye kwa pale.
Line up. Full.
Saa hii hatuwezi toa candidate.
Hatuwezi.
Saa hii bado. Na let me tell you one thing.
Tuende hata siku kura inapigwa na inapigwa tu.
Wakenya wameshajua ile mtu anataka kutoa. Na ni Ruto. Na nataka kumwambia Ruto, wale watu wanamwambia hey, hati Wajaluo watampigia kura. Okay, doctor. Ruto, let me tell you one thing.
Hatuwezi.
Ruto, Raila alishinda na kura ngapi? Elfu mia ngapi?
200.
200,000.
200.
Na kama alishinda kura 200,000, Wajaluo waliwatana tulikuwa ngapi? 60 what? 68. Na kama Raila ndio ilikuwa 68, Ruto itakuwa ngapi? 42. Hata 42 ni mingi, 31.
29.
Hata 29. Ruto kitu alifanya.
By hii kitu
Okay, doctor.
ina trend hii ya nini ya
Mwanamke umechukua, umetoka naye chini mpaka ukazaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Alafu unamfukuza aende.
inaenda tena kwa ile ya nini.
Mwanamke akishaenda,
Mm.
Ya Raila ya hiyo ni ukweli.
unaenda unachukua bibi ya mtu na watoto
Mm.
Akachukua akasema nataka watu
wangapi?
Waine.
watano wakaenda na yeye.
Wanne.
Eh.
Hao watoto watakutambua kama bwana, na umebaki na laana.
Na umebaki na laana. Hey.
Unasikia hiyo kitu ni ukweli.
Alifukuza Gachagua akaenda nyumbani, akachukua ODM anadhani
Mm. Mm.
Akasema ati
atafanya nini? Atafaulu na hii chama nyumbani.
Mm. Nyumbani.
alipiga hiyo kitu.
Kwanza watu ODM wameanza, unaona ODM ndio sasa ilikuwa mbaya zaidi, hata ameumia na Gachagua.
Hata ndio mbaya zaidi, hata ndio sahi mbaya zaidi. Mm, mm.
Bila kuna Raila.
Nataka kumwambia Ruto line up itamtoa.
Mm.
Hii line up hatutaki wazee.
Yes.
Hii line up hatutaki wazee.
Vijana.
Hata Kalonzo arudi asimame akae na Ruto.
Mm.
Hatumtaki.
Anatafutwa hata sahi na Ruto.
Yeye pia anatudanganya, mchana ako kwa Gen Z, ako kwa hao watu raia,
Mm.
Okay, doctor.
Mm.
usiku ako kwa Ruto.
Okay.
Mm.
Nataka kumwambia hivi,
Okay.
Mm.
Okay.
kwa
Siwe daktari.
hii nini, kwa hii nataka kumwambia
Vijana pigangi
Mm.
waseme wa vijana wapigi kura, wa
Mm.
hao wanaenda kunywa bangi.
vijana wanapiga kura, tumeshaumia ya kutosha.
Mm. Mm.
This time round tunaenda kupiga.
Mm.
Hao ndio wataangusha Ruto.
Kabisa.
This time round tu hatukuwa tunapiga juu wale walikuwa kwa debe hawakuwa wanataka kufanya vile
Eh. Mm.
Okay.
tunataka.
Yes.
Okay.
This time round tunaenda kufanya nini?
Okay.
Kupiga. Mosi nyamaza.
Kupiga kura. Mm.
Vijana watakosa wifi.
Nataka kumwambia watu hivi.
Okay, wewe daktari.
Mm. Mm.
Nataka kumwambia watu hivi.
Mm.
Kitu lazima wajue, hii line up yetu,
Mm. Eh.
Umefanya imedharau daktari yote.
Raila anaenda AU.
Mm. Na Ruto abaki peke yake hapa.
Raila anaenda AU huko.
Okay, bado wewe daktari tu.
Eh.
Nataka kumwambia Raila anaenda AU, anakula kiapo.
Eh. Eh. Mm.
Babu Owino pia anakula kiapo kama kingpin ya Luoland.
Okay.
Hapo hapo hapo.
Okay.
Now, kitu najua
Wuod Ongili.
Ati wewe daktari.
kwa hii lineup yangu tuko na Ndindi Nyoro,
Eka baba awuok e gine. Eh.
Okay, wewe daktari.
tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Babu Owino, tuko na Matiang'i, tuko na Natembeya,
Mm. Mm. Mm.
Hapo.
Omtata, nasikia hapo.
Mm. Mm.
Hata simu wa Kisii wamesaa ama ODM.
Eh, si wote.
Uliona seneta Onyanja alisema nini?
Mm.
Enough is enough.
Mm.
Okay.
Wawezi fuata chama ilete production.
Mm.
Okay.
Mm.
Unasikia hapo?
Mm.
Okay.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
Unahesabu mkono.
coach yetu ni Gachagua.
Mm.
Daktari.
Unasikia hapo?
Mm.
Tuko na PK Salasya.
Okay.
Tuko na Eugene Wamalwa.
Eugene Wamalwa
Sasa we hata ukichukua Gladys Wanga weke running mate nyumbani mapema.
Okay.
utaanguka na yeye.
Na tuko na Sifuna.
Mm.
ODM imebaki imeanguka. Imebakia Junet.
Hata Sifuna anaweza kuja na ODM.
Sifuna anarudi, hata hatutaki hiyo party.
Anaweza kuja na DF. Ah, na hiyo tiketi yake.
Okay. Wewe ni daktari.
Hatutaki.
Mm, mm.
Alafu
Malizeni bwana.
Mm.
nataka kumwambia watu ya mwisho,
Mm.
Maybe ya kuku.
gavana ya Nairobi ni Babu Owino.
Mm.
Wapi?
Okay, wewe daktari.
Sababu gani?
Mm.
Nataka kumwambia vile tunamaliza, hao watu wanasemanga huyu anatoka Westland.
Mm.
Nataka kuuliza swali moja.
Mm.
Saa hii Wakamba hawataki Tim Wanyonyi.
Yes.
Unasikia vizuri?
Mm.
Wakikuyu wataki Tim Wanyonyi. Yeye ndiye alipeleka Gachagua nyumbani.
Yes.
Kura ya Wakikuyu sahau.
Hawezi pata. Hawezi pata, hawezi pata.
Hawezi pata. Kura ya Wakikuyu we Tim Wanyonyi sahau. Kura ya Wakamba sahau.
Mm.
Kura ya Wakisii sahau.
Mm.
Kura ya Wajaluo hata kama watakuonea huruma hautapata. Kura ya Wajaluo tutapea Babu 80%.
Eh, wataenda nayo.
Babu anapata kura ya Wakikuyu, anapata kura ya Wajaluo,
Mm. Wajaluo? Mm.
Na huyo
Wakisii?
anapata kura ya Wakisii,
anasemanga
Mm.
Malizeni bwana.
Wakamba?
anapata kura ya Wakamba.
tuache ukabila.
Mm.
Gapo Babu amesha kwa gavana.
Unasikia vile anasema?
Na kura ya Oria.
Mimi namfuata.
Kura ya Oria utabaki na Waluya na hao Waluya wengine pia watapea Babu kura.
Mm. Yes.
Wewe simama huko Westland, haki gavana upati ndugu yangu.
Mm. Hawezi.
Ulifanya mistake kupiga kura Gachagua ende nyumbani.
Anaanguka mbele ya kamera, mbele ya kamera.
Amupati. Unaanguka hata to make it worse.
Ah.
Okay.
Mm.
Hawapati.
Okay.
Mm. Mm.
Hawapati.
Mm.
Okay.
Wacha wengine wakuja wapige kelele,
Babu ndo apati gavana bwana.
Huyu daktari mgani
wapige kelele.
Mm.
Lakini
huyu?
Mm.
wapati.
Mm.
Wapati, okay, wapati.
Ah, hawezi, hawezi, hawezi.
Okay, iduoko jo
Enough is enough.
Mm, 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 mm.
degree piny.
Let me tell you one thing.
Malizeni bwana.
Mm. Tell me.
Almost hata sema hata unarudisha watu wa degree chini.
Tell me. Tell me. Omar, tutafanya.
Lakini wewe ndio unajua kitu nafanya nini?
Si nitakuwa kwa serikali.
Unajua kinafanya nini? Utakuwa kwa nini?
Eh, kwa serikali.
Wanasema kwa serikali.
Okay, wewe daktari.
Mm, mm.
Wanafanya iko kwa serikali.
Eh.
Hati John Mbadi
Hizi vitu
Eh.
ni finance.
tunafanya hizi vitu
Wacha nikutibu after this way. Wacha nikutibu.
Wachana
Wewe, Omozi
tunafanya.
yeye.
Hizi vitu tunafanya
nitakutibu.
Wachana na yeye.
hizi.
Okay.
Bado wewe ni daktari tu.
Kuna wengine wajui kuona future yake yao iko wapi.
Haya.
Yes.
Sisi tumeshaona na okea.
Mm. Mm.
Kitu juu ukisoma Eastern Government.
Yes.
South Africa wa vijana wadogo walipeta South Africa kupata independent.
Yes.
Kweli ama si kweli?
Yes.
Saa hii Oliver Tambo, akina Sarafina,
Oliver Tambo. Mm. Yes.
Okay, imi acha
akina Steve Biko.
Yes.
dakteche, acha
Nataka kumwambia huyu jamaa hivi.
Mm.
dakteche te.
Nataka kumwambia Wakenya hivi, enough is enough.
Mm. Enough is enough.
Wazee waende, wamekula ya kutosha.
Mm. Yes.
Sawa.
Okay, hao wazee wameanza kukula 97 something mpaka leo hii.
Tumemaliza, tokeni bwana.
Sahi ni 50 years.
Ule baba yake alipigia watu kura, mama yake akapigia, wewe upigie, bibi yake apigie, mtoto apigie, wanatusaidia na nini?
Mm. Yes. Mm. Grandchild yangu apigie.
Grandchild yao apigie.
Ah, no.
Enough is enough. Let them pack their things and go home.
Enough is enough. Go home.
Sawa.